Kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinja. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja. Hatutachelewa. Wale wanaofikiria kwamba lazima tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile, naomba nirudie tena, tunategemea nini? Kama unafikiria kwenda kugombea udiwani, jiulize, katika mazingira haya unategemea nini? Kama unatazamia kwenda kugombea ubunge au urais, jiulize swali hilo hilo, kwa mazingira haya unategemea nini? Unategemea haki gani ambayo hatujaiona mwaka jana, ambayo hatukuiona 2020, ambayo hatukuiona 2019, ambayo hatujaiona katika chaguzi zote za vyama vingi katika nchi yetu? Kwa ndugu zangu, kwa wale wote ambao wanataka kugombea, wito wangu kwenu vile vile, tupiganie mfumo wa haki wa uchaguzi ili mnapoenda kugombea mkagombee na kushinda. Ili mnapoenda kugombea muwe na uhakika kwamba kura mtakazopigiwa zitahesabika na zitahesabiwa. Sasa hivi hakuna tena uhakika huo. Kwa wale wote mnaotaka kugombea, tuhakikishe kwamba tunapambana kutengeneza utaratibu bora zaidi wa uchaguzi ili tunapoenda kwenye kampeni za uchaguzi tusiende kupigwa mabomu, tusiende kuwekewa kila aina ya kizingiti, ili tunapoenda kwenye uchaguzi kura za watu wetu halali zikahesabiwe na zikahesabike. Sio masanduku ya kupigia kura yakajazwe kura haramu ili kuiongezea CCM ruzuku, kuiongezea CCM viti maalum haramu, ili kuiwezesha CCM kuendelea kutawala. Na kundi la tatu, ndugu zangu, kundi la nne ambalo naelekeza wito wangu kwao ni jumuiya ya kimataifa. Ni marafiki zetu duniani, marafiki wa nchi hii katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje ambazo zimetusaidia kila aina ya msaada katika miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru wetu. Ni nchi jirani zetu, Kenya na nyinginezo. Hizi nchi, wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba zinatumia kila aina ya ushawishi zilizonazo kwa serikali ya Tanzania, ushawishi wa kidiplomasia, ushawishi wa kisiasa, ushawishi wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inakuwa nchi ambayo itakuwa na chaguzi huru na za haki. Ukiangalia katika nchi zote ambazo zimefanikiwa katika Afrika hii, utagundua kitu kimoja: jumuiya ya kimataifa iliingilia kati.
Unatoa wito kwa marafiki wa Tanzania, marafiki zetu wa kimataifa, waingilie kati vile vile. Hatusemi tuwaachie wafanye wao, tunasema watuunge mkono katika haya mapambano. Wakituunga mkono, mbele itakuwa rahisi zaidi. Njia haitakuwa ngumu kama ambavyo inakuwa wasipotuunga mkono.